Chama cha Mapinduzi! Mama Samia safi, Silinde safi, Mlimba safi, Kiambi safi. CCM oye! Dumu Chama cha Mapinduzi! Wanampande mmetisha. Alafu nilichofurahi, unajua wanawake ni waaminifu sana. Kwa hapa mimi nikijaribu kuangalia naona wanawake wako wengi sana. Kuona hiyo inampa nguvu Mheshimiwa Salum Kiambi. Ikifika mwaka kesho, hata wale watakaotaka kugombea nao watakosa kula, kwa sababu wanawake ukielewana unakuwa umeelewana nao. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo niwapongeze wanawake wa Mpande kwa mafunzo yenu mazuri, lakini hata wanaume hamjatuacha nyuma, mpo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi nawashukuru ndugu zangu Wanampande, kila mmoja aliyesimama hapa amejaribu kueleza namna CCM ilivyofanya kazi. Kwa mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa chama nasimama hapa kwa maana ya kuwakumbusha au kuhamasisha kwamba tuendelee kuamini viongozi tulionao hapa, kuanzia wenyeviti wa mitaa, mheshimiwa diwani, mbunge pamoja na rais, kwa sababu kazi iliyofanyika kwa muda wa miaka 3.5 ni kubwa sana. Kwa ndugu zangu Wanampande, naomba tuendelee kuwapuuza kabisa hao wanaoota kunyemelea udiwani kwenye kata hii ya Mpande, kwa sababu kazi kubwa imefanya hapa. Sisi hatutaki maneno. Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu Wanampande kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa mno, lakini jukumu la chama au jukumu la serikali kwenye kuwahudumia wananchi ni kutatua shida za watu, na umuhimu wa serikali na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa au uchaguzi mkuu ni kuangalia namna gani sisi tunaweza kusimamia rasilimali zetu. Kwa hiyo nadhani na nyinyi mmeona toka mwaka 2020 tulipoingia tumeweza kuzisimamia rasilimali zetu barabara kabisa. Lakini umuhimu mwingine wa kuitisha uchaguzi ni kutatua migogoro ya watu, na ndio maana unaona toka juzi Mheshimiwa mbunge ameamua kuja kwenye kata hii ya Mpande kwa ajili ya kuangalia changamoto za wananchi, na baada ya kuziona hizi changamoto lazima azitatue. Sasa wako wagombea wengine wanaofikiria kwamba kiongozi awe mbunge au awe diwani ni kununulia pombe wananchi kilabuni. CCM oye! Hizo dhana zimepitwa na wakati. Tunachotaka sisi tunataka maendeleo. Sawa sawa, ndugu zangu Wanampande, kwa sababu kama serikali inaweza kusimamia rasilimali vizuri, maana yake wananchi wote tutakuwa tuko sawa na tutanufaika na huduma zinazotolewa na serikali. Na kama serikali inaweza kusimamia migogoro, kwa maana yake na sisi wananchi wote wa Mpande tunaweza tukapata vitu vya msingi, tukamaliza tukatatua kero zetu. Lakini kama serikali inaweza kusimamia huduma za kijamii kwa maana ya elimu, afya, miundombinu, hiyo ndio kazi ya serikali. Kwa hiyo kiongozi unaokuwa huko madarakani, uwe mwenyekiti wa mtaa, uwe diwani, uwe mbunge, kazi zako ni kudili na shida za wananchi hizo. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo ile utamaduni wa kutaka kuchaguana chaguana kishikaji umepitwa na wakati. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu Wanampande, kama tunafikiria 2025 kuleta mgombea wa Chadema hapa, maanake tunataka kurudi nyuma hatua 100. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa sababu kazi zilizofanyika hapa 2025 ukimleta wa Chadema tunaanza tena kurudi nyuma. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wananchi, Sikubali kabisa kudanganyika. Kazi iliyofanyika ni kubwa. Kwa hiyo cha msingi ni waombe tuendelee kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikuwa na wenyeviti wake wa mitaa hapa. Ikifika mwezi wa 11 tuweze kuwarudisha wenyeviti wa mitaa hapa. Lakini pili, ifikapo mwaka kesho kwenye kata zetu zote, hata tukianzia na kata hii ya Mpande, tuweze kuweza kuwarudisha madiwani hapa ili walau kazi tuliyoianzisha mwaka 2020 mpongeze miaka mingine mitano kusudi pale tulipoanza tuweze.